Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mheshimiwa Aysharose Mattembe, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Pamoja na majibu mazuri ya serikali na maswali mawili ya nyongeza. Kwa kuwa mradi wa maji Kintinku/Lusilile ulianza kutekelezwa chini ya mpango wa matokeo makubwa sasa mwaka 2012, lakini hadi sasa imepita miaka 7 mradi huu haujakamilika. Je, serikali inasema nini kutokukamilika kwa mradi huu kwa wakati? Swali la pili, kwa kuwa mojawapo ya tatizo kubwa la kutokukamilika kwa mradi huu ni ucheleweshwaji wa malipo. Mpaka sasa tumepokea shilingi milioni 750 nje ya shilingi bilioni 2.2 tangu kusainiwa kwa mkataba tarehe 23 mwezi wa 5 2018. Nataka commitment ya serikali. Ni lini mradi huu utakamilika? Wananchi wa jimbo la Manyoni Mashariki wameteseka kwa muda mrefu. Mheshimiwa Naibu Waziri, naomba unipe majibu. Nakushukuru.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji nitumie nafasi hii kwanza kumpongeza Mheshimiwa mbunge. Kiukweli ni miongoni mwa wabunge ambao wamekuwa wakipigania hasa upatikanaji wa maji katika mkoa wa Singida. Na nataka nimhakikishie Mheshimiwa Naibu Spika, moja ya changamoto kubwa sana tukili ilikuwa ucheleweshaji wa kukamilika kwa miradi ya maji. Tunashukuru sana bunge lako tukufu kwa kutupa lungu na kuanzishwa wakala wa maji vijijini. Hatuna sababu hata moja sisi kama viongozi wa Wizara ya Maji. Nataka nimhakikishie Mheshimiwa mbunge, wizara tumejipanga vizuri na wakala huu wa maji umejipanga vizuri, tutahakikisha mradi ule tunakamilisha kwa wakati. Lakini kikubwa, utekelezaji wa miradi ya maji unategemeana na fedha. Nataka nimhakikishie Mheshimiwa mbunge, mwezi huu tunawapa fedha, si yeye tu hapo Manyoni na hata kwa Mheshimiwa Masale katika mradi wake ule wa Itigi ambao unatekelezwa na Nangai, tutatoa fedha katika kuhakikisha mradi hii ya maji inakamilika kwa wakati na wananchi wa Manyoni waweze kupata huduma ya maji. Pia nataka nimhakikishie Mheshimiwa Lubeleje, jana alizungumza hapa, eneo la Bulima na Iyoma na Mima, wote nao tutaweza kuwapatia huduma ya maji. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Subscribe MCL Digital.